Lakini baadaye tukaliboresha boresha kidogo. Sasa hivi inawezekana kabisa soko likajengwa kisasa.
Waandishi wa habari, naomba wananchi katika taharuki kama hii, sisi viongozi wao tutapambana vizuri kuhakikisha moto tunauzima.
La ajali linatokea, ajali ni ajali. Nadhani baada ya zoezi hili utafanyika uchunguzi ili liweze kujulikana chanzo ni nini. Asante sana. Kwanza tukio hili tunapokea kwa masikitiko makubwa, na kama ambavyo wote tuko hapa, wananchi wote wa Singida, lakini wapongeze wenzetu wa jeshi la zimamoto na vyombo vingine vya usalama ambao wamejitokeza sasa hivi kwa ajili ya kuokoa jahazi hili. Niwaombe wana Singida wawe na utulivu wakati bado tunaendelea na uokoaji, lakini waombe wafanyabiashara pia wawe na utulivu na wote tushirikiane katika zoezi la uokoaji ili tuweze kuokoa mali zetu hizi. Nina imani kwamba jambo hili litaenda na litaisha. Jeshi la zimamoto linafanya kazi yake vizuri sana. Kwa kweli ni washukuru sana wananchi ambao wamejitokeza, tunashirikiana pamoja katika usiku huu kuhakikisha jambo hili linaisha. Na nadhani swala la ajali linatokea, ajali ni ajali. Nadhani baada ya zoezi hili utafanyika uchunguzi ili liweze kujulikana chanzo ni nini na tahadhari ziweze kuchukuliwa. Hili hatuwezi kulisemea sana matukio yanapotokea kwa sababu tunachukulia kama ni ajali. Kila eneo linatokea kulingana na changamoto zake. Naam.
Kwa majina naitwa Abdalla Abdurahmani Gwao, ni mkazi wa kata ya Ipembe, hususan mtaa wa soko ambaye soko letu limeteketea kwa sasa hivi. Lakini nitangulize shukrani kwa upande wa serikali, nitangulize shukrani kwa upande wa zimamoto, kwa kweli wamejitahidi sana. Ila tatizo ni moja, haya magari ya zimamoto matenki yao ni machache kwa kweli, ndio maana wanaenda wanarudia, wanaenda wanarudia. Na hatimaye ingekuwa tuna magari mazuri na makubwa yenye kuwa na maji mengi, tungeweza kuzima moto kwa muda mrefu. Lakini ifike sasa, soko letu hili ni la kizamani. Soko hili historia lilikuwa la magunia, lakini baadaye tukaliboresha boresha kidogo. Sasa hivi inawezekana kabisa soko likajengwa kisasa. Waandishi wa habari mtaangalia nyewe wenyewe kwa nyuma kule, ingekuwa kama soko limejengwa kisasa, gari linaweza kupita kule na kuuzima moto, lakini gari haliwezi kupita kule kwa sababu miundombinu ya soko sio rafiki. Ila kwa kweli nasema soko letu limeteketea sana, ila niwashukuru sana waandishi wa habari. Salamu hizi, naam. Chanzo cha moto huu inasemekana, sina uhakika sana, lakini inasemekana imeanzia kwenye duka hapa lauza vinywaji vikali, ndio hasa chanzo chenyewe. Lakini niombe kupitia taaluma yenu waandishi wa habari, mpeleke salamu hizi kwa viongozi wa juu kwamba tunahitaji soko jipya, tunahitaji soko jipya, lakini tunaendelea katika harakati za kuzima. Niwashukuru sana, asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Njoni tuzime moto, njoni tuzime moto.
Haya, nawashukuru sana.
Njoni tuzime moto, bado unawaka.
Haya, tunaenda.
Haya, mwenyekiti, njoo tuzime moto.
Haya, twende. Haya ndugu zangu, haya, asante sana.
Njoo tusaidiane kuzima moto. Hey.
Tumepata taarifa za moto muda kama saa moja iliyopita, lakini tumeshirikiana na watu wa Mount Meru na tumepata gari yao na tunaendelea kuzima moto tukiwa na mashine ya mpunge. Waandishi wa habari, naomba wananchi katika taharuki kama hii, sisi viongozi wao tutapambana vizuri kuhakikisha moto tunauzima, na inshallah kwa uwezo wa Mungu moto utazimika. Kwa kweli ajali za moto ni mara kwa mara zinatokea katika mambo ya mijini, hasa katika mambo ya masoko. Kwa hiyo tutafanya udhibiti mara kwa mara kuambia wananchi wawe makini na mambo ya moto. Vitu kama hivi utakuta sasa kuna tahadhari, kwa sababu kuna mambo ya umeme, TANESCO na vitu vingine.
Acha basi.
Irunde na
Hiyo nani yako ina nani vizuri?
Sijawasha. Kwanza kuzimia huku sasa kurudi.
Unaopamba.
Haya, sawa, haina shida. Haya.